Mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama kuomba, basi ulibadilisha mtindo wa kufanya nini? Wa kuomba. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Jua tu ya kwamba umehamishwa, hilo ulifahamu vizuri, na umeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Umeingizwa katika ufalme usiotikisika, ufalme uliojaa nguvu, neema, usiovamiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Nikasema leo tutaona namna gani tunatambulishwa au utambulisho wako au wa kwangu katika ufalme huu wa Mungu. Mungu anatutambuaje? Wewe unatambulikanaje? Na kama usipojitambua, si rahisi kuishi sawasawa na inavyostahili. Kama ukijitambua, ni rahisi kufanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na kinachoponza wengi ni kwa sababu hawajitambui. Hatujitambui sisi ni nani katika ufalme wa Mungu. Hujitambui una mamlaka gani katika ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa hujitambui, basi maisha yako yatakuwa ni ya chini. Mtoto ambaye hajitambui kwamba hapa ni nyumbani kwao ataishi kama mtumwa. Kwa nini? Hajui pale ni nyumbani kwao. Lakini mtoto anayejua hapa ni nyumbani kwetu, anajua vitu vyote ni vya kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Anajua hiki kitu ni cha baba, ni cha kwangu, maana anajitambua ya kwamba yeye ni mtoto. Kwa hiyo tutajifunza leo ili uweze kujitambua, ujijue wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Na ukishajitambua hivi, mambo mengi katika maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba kwako kutabadilika, kuishi kwako kutabadilika, mtazamo wako utabadilika, na utaishi kama shujaa katika ulimwengu huu. Sema amina. Na Mungu anatutaka tuishi kama mashujaa kwenye ulimwengu huu. Tuangalie pointi ya kwanza kabisa, unatambulikanaje? Kama unaandika, andika. Mimi nimeandika jua wewe ni mwana wa Mungu. Najua wewe utaandika hivyo, utajua jua, najua mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Jua wewe ni mwana wa Mungu. Ni kipimo cha juu kabisa, na maandiko yako wazi yametutambulisha kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jua kwamba ni nani? Sauti. Jua kwamba ni nani? Jua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yaani Mungu ni baba yako. Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1 mstari wa 12. Hivi vitabu jana nilisema ninavyo, na kama utavihitaji basi wewe andaa tu, kila kitabu kimoja huwa ni shilingi 2000. Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Walimpokea nani? Wote waliompokea Yesu, wote wanaomwamini Yesu. Yesu amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Tunao uwezo wa sisi kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunaliamini jina lake. Ile kwa kumwamini Yesu tu, Yesu amekupa uwezo wewe uwe mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapotembea kwenye dunia hii, unapaswa utembee kama mtoto wa nani?
Sauti kama mtoto wa nani? Kama mtoto. Na kama utatembea kama mtoto wa Mungu, hutatembea kinyonge. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Jana nilitoa sana mfano wa rais. Hivi unafikiri mtoto wa rais anatembea kama unavyotembea wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona mnanijibu kwa sauti? Anatembea kama wewe? Anajiona kama wewe? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtoto wa rais. Sasa Biblia inasema mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu kwenye dunia hii. Na kutembea kwangu kwenye dunia hii kunapaswa nitembee kama mtoto wa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana hiyo ni ya rais ni iko kubwa, sijajua huko kukoje, lakini wangapi wanawafahamu wale wabeba vyuma? Kuna watu wanabebaga vyuma na vifua vikubwa, mnawafahamu? Mbona nyie mnijibu huko hawapo? Ya akitembea barabarani, yani anatembea njia yote kama yuko peke yake, wewe utampisha tu. Sasa nikuulize, mtoto wa mbeba vyuma, unafikiri kuna mtu anamwogopa mtaani? Eh? Mbona mnijibu vizuri? Eh? Kuna mtu anamwogopa? Kuna mtu anaweza kumkorofisha? Kwa sababu ukimkorofisha yeye anakuambia tu nitamwambia, au anakuambia unamjua babangu. Na wewe kwa sababu baba yake unamjua, mwisho utasema bana basi yaishe. Kwa sababu najua habari hizi zikifika kwa baba yake itakuwa ni habari nyingine. Ni mtu tu, na huyu ni mtoto anajua uwezo wa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni mtoto anajua uwezo wa nani? Sasa na sisi ni watoto wa Mungu, hatujui uwezo wake, na ndio maana hatujiamini. Lakini kama tungelikuwa tunajua uwezo wake, maana yake tungelikuwa tunajiamini. Shetani akinigusa mimi namwambia unamjua babangu? Sentensi fupi tu, unamjua babangu? Jina la Bwana libarikiwe. Wachawi wakija, wewe unawaambia tu mnamjua baba yangu? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kama mtu anataka aseme nitakuroga, ambia sawa, lakini unamjua babangu? Kama mtoto wa mchawi tu anatamba. Ya mtoto wa mchawi mtaani anafanya nini? Anatambia uwezo wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tuna Mungu mwenye nguvu. Yawezekana hatumjui, hatujui uwezo wake. Lakini ukimwambia shetani unamjua babangu, yeye mwenyewe anamjua vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu mwenye nguvu, aliyeumba mbingu na dunia na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kati ya visivyoonekana na shetani huwa hafanyi nini? Haonekani. Aliumbwa na nani? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Unamjua baba yako? Tatizo lililoko kwenye maisha ya sasa ni watu hatumjui nani? Hatusemi, hatumjui nani? Hatumjui baba yetu. Na ndio maana tunatembea kinyonge kwa sababu hatumjui nani? Hello. Sina unajijua? Unaweza ukatishwa hata na bundi kwa sababu humjui nani? Yaani unatishwa na bundi aliyeumbwa na baba yako. Unaonaje hiyo? Imekaa vizuri? Atujibu jamani wapendwa, imekaa vizuri? Huko bundi hawako sana, paka ndio wanafahamika. Akipita nyumbani kwako akalia, unataka kupiga simu kwa nani? Kwa mchungaji. Mchungaji, huko naona mapepo yamekuja. Yeye ayafanyeje? Jana jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, mchungaji, kwa kweli yani hali huko ni mbaya. Sawa, unataka yafanyeje? Ungelimjua baba yako ungesema paka endelea kuimba ili mimi nifanye nini? Bora mtoto mzuri ameniambia bora mimi nilale. Anamjua baba yake. Kwa nini watoto wanalala usingizi?
Yeah? Hivyo si unajua watoto wanalala? Kwa nini? Wanamwamini baba kwamba hapa tuko salama, hakuna chochote kitakacho tudhuru, baba yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Unamjua baba yako? Unazijua nguvu zake? Unajua uwezo wake? Na kama unamjua, mbona maisha unayoishi yako hivyo? Ndio maana nasema tunatakiwa kubadilisha nini? Maombi. Jana nimewambia hii mambo ya kukemea mpaka jasho linakutoka mara nyingine haina sababu ya msingi, ni uoga wa kwetu tu, kwa sababu hatumjui Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama naleta kitu kipya, eh? Hujakizoea, naomba tu nizoee. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye baba, sema mwenzako, mwambie tunaye baba. Ni nimefanyika kuwa mwana kwenye ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ninaye baba anayetisha, sina nitakachoogopa. Sema amina. Mbona sisikie amina zenye nguvu? Sema amina. Kama unaye baba mwenye nguvu, nini kitakachokutisha? Ni wachawi? Yaani kuna watu wengine baada ya kusikia vita hii inayoendelea Mashariki ya Kati huko, yaani ni vurugu, wanatetemeka. Tunaye baba, Biblia inasema ijapotetemeka milima usoni pa bahari, Mungu wetu bado anasema hata hapo sitaogopa. Aliyesema alikuwa anamjua Mungu wake. Acha milima itetemeke usoni pa nini? Pa bahari. Lakini anasema hata hivyo mimi sitafanya nini? Sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ninamjua Baba. Sema amina. Sema amina. Ukimjua baba yako hautaogopa. Maana wewe, Biblia inasema wewe ni mwana. Sema amina. Wangapi wananielewa? Wewe ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto mmoja akakorofishwa. Kumbe anajua kabisa kwamba bibi yake ni nani? Ni mchawi. Na anafahamika yule bibi. Alivyokorofishwa akaambia, okay, mmenikorofisha, ngoja nikamwambie bibi. Sasa wakati alisema ngoja nikamwambie bibi, kwa sababu aliyekorofishwa ni mtoto, walikorofishana watoto wenzake. Mama wa yule mtoto, yani huku kichwa kinamuuma, bibi akiambiwa itakuwaje mwanangu, inawezekana nikampoteza. Wanadamu wanaogopwa sana kuliko tunavyomwogopa nani? Hello? Si ni kweli? Mtu akasema siku hizi anasemaje? Kuna msemo wanasema wakikorofisha sana, namwachia Mungu. Yaani kuna msemo mtaani wanasema namwachia nani? Yaani anaweza anamwachia Mungu, sio Mungu unayemjua wewe. Ana Mungu wake anayemwachia. Lakini hata kama wakikwambia wanamwachia Mungu, wewe unaye Baba anayeishi, sema amina. Unaye Mungu anayeishi, sema amina. Mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka zote, Mungu asiyetikiswa. Sema amina. Unaye nani? Unaye Baba. Unatakiwa utembee kifua. Unaye Baba. Mmoja akaimba, ninaye Bwana nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita, ninaye, nina sauti, jemedari wangu ni. Hizi nyimbo siku hizi haziimbwi kwa sababu asilimia kubwa hawana uwezo, yani hawajui kama watashinda nini. Yaani mtu anaimba mpaka anafurahia, ninaye Bwana nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita, ninaye. Manake yuko vitani, lakini ana uhakika wa kufanya nini?
Sio hayuko vitani. Na usifikiri utaishi humu duniani bila vita. Vita utaendelea kuwa nayo, lakini unaye Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Hata kama vita ikitokea, unaye Baba awezaye kukushindia. Pamoja na yeye utashinda vita. Hiyo vita ikiinuka utaishinda. Kwa nini? Unaye. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutie moyo kwamba unaye Baba. Wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wewe sio wa chini, wewe ni mtoto wa nani? Yakobo. Mungu aliamua mwenyewe kutufanya tuwe watoto wake, yeye mwenyewe. Yakobo 1 mstari wa 18. Biblia inasema, Yakobo 1 mstari wa 18. Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Mungu alifanya nini? Sema alinizaa. Kwa kupenda kwake alikuzaa kwa neno la kweli. Tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake, kwa kupenda kwake mwenyewe. Wala hukumbembeleza Mungu, ni yeye aliamua kukuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ambavyo watoto hawana kingine kwa wazazi wao, ni wao waliamua kufanya nini? Kuwazaa. Kwa hiyo wana haki zote kwa wazazi wao. Wanatakiwa wale kwa sababu waliowazaa wapo. Sema amina. Wanatakiwa walindwe kwa sababu waliowazaa. Mbona mjibu? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona mnanisaidia kujibu? Wanatakiwa wapiganiwe kwa sababu waliowazaa wapo. Watoto wanalindwa na wazazi wao kwa sababu ndio waliofanya nini? Kwa usalama wao uko mikononi mwa nani? Na usalama wa kwako uko mikononi mwa nani? Kwa sababu hamtaki kujibu. Kwa sababu sema alinizaa kwa sauti basi, wapendwa nyie. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi niko salama mikononi mwa Mungu kwa sababu alinizaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninalindwa kwa sababu alinizaa. Yaani ulinzi wa Mungu, yeye analazimika kunilinda kwa sababu mimi ni mtoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Analazimika kunipigania mbele ya nguvu za giza kwa sababu mimi ni mtoto wake. Analazimika kunistawisha ili niendelee kukua kwa sababu mimi ni nani? Ni mtoto wake. Natakiwa nitambue ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, maana kwa kupenda kwake mwenyewe alinizaa. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Ukikumbana na tatizo unamwambia Baba, lakini si wewe ulinizaa. Hii shida si unaiona? Wewe ulifanya nini? Ulinizaa. Kwa nini shetani aendelee kuninyanyasa wakati wewe uliyenizaa upo? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Sijawasikia wakina mama wanaopiga kelele. Asifiwe Yesu. Umezaliwa na yeye. Wewe ni mtoto wake wa halali kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno lake alituzaa. Kwa hiyo kama unatembea kifua mbele, tembea tu kifua mbele, kwa sababu yuko aliyekuzaa na uweza wa kukupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukutetea mbali na nguvu za nini? Za giza na mashambulizi ya shetani. Yupo awezaye kukutetea, maana alikuzaa. Hawezi akakuacha uangamie mikononi mwa shetani. Yeye ni baba yako mwema. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hata kama vitisho vikija, yuko awezaye kututetea, kutulinda, kutupigania katika jina lake takatifu mwenyewe. Sema amina. Wangapi wananielewa?
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa jiamini. Nawaambia leo ulimenguni, fanya nini? Jiamini. Fanya nini? Hata maombi yako omba kwa kujiamini, usiombe kwa wasiwasi.
Unaye baba, unapeleka maombi yako kwa nani? Kwa baba yako. Unajua mtoto akipeleka maombi kwa baba, anaenda tu, baba, naomba kalamu. Wana utaratibu wa kuomba wale? Akija tu, naomba hela ya shule. Yaani karahisisha tu, naomba hela ya nini? Utajua utatoa au utafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingine hata magoti hawapigi. Akitokea alikotokea tu, baba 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 baba, yaani hata hana utulivu. Baba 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 baba, naomba hela. Ya nini? Mwalimu amesema kesho twende na hela. Mwalimu amesema twende na hela shilingi ngapi? Anakutajia hela anayotaka. Aliyoambiwa na nani? Anayehangaika kutafuta hela ni nani? Eh? Mbona hamsemi vizuri? Nani? Kaomba na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anatuhangaikia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hujui kuomba vizuri, wewe omba hivyo hivyo. Usifikiri kuna mpango mzuri wa kuomba kwa baba yako. Wewe hivyo hivyo ulivyo. Usiseme sijui kuomba. Wewe kama ukienda kwa rafiki yako kuomba chumvi unaombaje? Si naomba chumvi. Mama fulani, naomba chumvi. Unapewa upate. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nasema ubadilishe mtindo wa kumwomba Mungu wako, baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani una sababu ya kwenda na hofu kwa nani? Kwa Mungu wako. Na shetani anatengeneza mfumo wa watu kuwa na hofu na nani? Na baba yao. Yaani watu wanaweza asiombe, yaani anaogopa, anafikiri kama akienda sio atanisikia au hatanisikia. Mungu wako yuko pale ili akusikie. Anataka kusikia. Ndio maana anasemaje? Njooni tusemezane, asema Bwana. Sasa njoo niite nami nitakuitikia. Sikasema yeye, hajasema ili uje kuniita fanya 1 2 3. Yeye amesema tu niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kuna mambo kwa Mungu wetu hatujayajua bado, kwa sababu hatujamwendea kama baba, hatujamwita kama baba, hatujamwendea kama. Ndio maana kuna vitu hatuvijui, lakini kama tukienda kwake kama baba, tukamwita kama baba, kuna mambo makubwa magumu tusiyoyajua atatufunulia. Jina la Bwana libarikiwe. Atafunua neema yake kwenye maisha yako kwa sababu umemwendea yeye, ni baba yako. Huna sababu ya kumuogopa baba yako wewe. Na kataa uongo wa shetani kwamba Mungu anatisha. Mungu hatishi. Hakuna baba anayetisha. Umesikia kuna baba anatisha kwa mtoto wake? Mbona mjibu kwa sauti?
Hapana.
Eti baba anatisha kwa mtoto. Wewe baba hayupo. Na Mungu ni baba, sema baba.
Baba.
Asiyetisha.
Asiyetisha.
Anakusubiri uende umwambie shida yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wangapi wanapona?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Warumi 1:16. Na hili huwa halifundishiki, huwa linatokea baada ya mtu kuokoka. Warumi 1:16. Biblia inasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Roho mwenyewe. Vyote, hata Roho naye anapenda mwenyewe kushuhudia ndani yako, yani kuna ushuhuda ya kwamba ni mtoto wa Mungu, ila tunauzimisha tu. Na kwa nini leo watu unakuta wengi, kanisa kubwa, wengi wapo tu hawaneni kwa lugha, na matokeo yake wanapoteza ile nguvu ya ushuhuda ndani ya kwamba wao ni watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini Roho mwenyewe anatushuhudia kwamba sisi ni nani? Sauti, ni watoto wa nani? Watoto wa nani? Anashuhudia Roho mwenyewe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Labda ujikatae mwenyewe.
Kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana hata wewe unaweza kusema vipi, sasa mimi mtoto wa Mungu, lakini huishi kama mtoto wa nani? Tazama mwenzako usoni, mwambie unaishi kama mtoto wa Mungu. Halo, mwangalie tena vizuri kwamba unaishi kama mtoto wa Mungu. Mbona maisha yako hivyo? Haleluya. Mbona umechoka wakati ni mtoto wa nani? Mimi sijaona tu, acha tu hata mtoto wa waziri huwa hakuna aliyechoka. Wa waziri tu hakuna aliyefanya nini? Mtoto wa Mungu yaani kachoka, yaani anachoka mpaka kuabudu, yaani mpaka kuabudu amefanya nini? Amechoka. Hello. Si hata wewe unajijua jinsi ulivyochoka kwenye ibada. Yaani unakuja kwa kujivuta, wakati unakuja kwa nani? Kwa baba yako. Yaani unaenda kwa baba yako alafu umechoka, hujisikii kwenda kuonana nani? Si ndio kanisa liko, yaani kanisa ndio linapita kwenye mpito huo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tunaye nani? Baba. Roho anashuhudia pamoja na roho yangu, pamoja na roho yako kwamba mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo nikienda mbele za Mungu naenda kama mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kama nani? Kama nani? Kama nani? Yaani mtoto, uzuri wa mtoto anaweza akatoka huko akaja akakuangukia magotini. Kwa nini? Anajua ni baba, anajua ni mzazi, anakuangukia magotini hapo. Hata mara nyingine hata cha kusema hana. Wewe vipi? Sasa nilikuwa nakusalimia. Alikuwa anasalimia mpaka umedondoka miguuni. Hapo anaondoka na mambo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kujiangalia namna mtoto anavyojiachia kwa nani? Kwa baba yake au kwa mzazi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Nenda miguuni kwa baba yako, anguka tu miguuni kwa baba yako. Yeye ni baba na atakupokea. Hakuna mzazi ambaye mtoto anamkimbilia mwilini alafu yeye anafanya nini? Anamkwepa ili anguke. Yupo? Yupo? Mbona nyinyi hamnijibu? Yupo? Lakini anajitahidi ili amkumbatie ili asije kaanguka. Mtoto anakimbilia kwenye moto, kuna mzazi sasa, hey, haya endelea tu, utajijua mwenyewe. Wazazi wa siku hizi wapo wa aina hiyo, lakini yani wazazi wenye akili timamu, mtoto anapokimbilia kwenye moto, yeye ndo anaenda kuwahi ili aje mtoto ajigonge kwake, asifike kwenye nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wako hata kuacha uangukie kwenye mabaya, hata anakutetea tu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana Yakobo, Isaya anasema tujapopita anaposema ninapopita kwenye maji mengi hayatanifanya nini? Hayatanigharikisha. Ninapopita kwenye moto hautaniteketeza. Kwa nini? Kwa kuwa yeye yuko pamoja nami.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza sentensi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Manake anakopita ni kwenye nini? Sema kwa sauti, kwenye nini? Lenye nini? La uvuli wa nini? Wa mauti. Kuna vitisho vya mauti. Anasema sitaogopa mabaya. Kwa nini? Anasema kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye shida yako, Mungu sio kuwa anakuacha. Baba yako anakuwa pamoja naye. Ukiwa kwenye shida na yeye yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Anatembea na wewe kwenye tatizo lako, na yeye yupo. Kwenye jaribu na yeye yupo, hakuachi. Akakiri Daudi anasema kwa kuwa wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema Bwana katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Hakuona kingine, alikuwa anamuona Bwana yupo. Kwa hiyo alikuwa anaendelea, hafi, lakini yuko anaendelea. Mauti ipo, ilimshinda Daudi akavuka salama katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mauti itakushindwa, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama, maana yuko Baba anayekupigania. Mungu anayekutetea yupo. Na kama ulikuwa hujui, akili yako leo ifunguke. Jina la Bwana libarikiwe. Unatembea na baba yako, uko naye, unakwenda naye. Linapokuwepo tatizo, unamwambia Baba, ili tatizo si unaliona? Na yeye anasema mwanangu, ninaliona, tuendelee mbele. Kuvuka lazima utavuka katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nasema ninakutangazia kuvuka lazima utavuka, kwa sababu unaye Baba. Lazima utavuka, lazima utavuka, lazima utavuka, lazima utavuka, lazima utavuka, lazima utapona, lazima utainuliwa, lazima kwa jina la Yesu, lazima, maana wewe ni mtoto wake kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikia kama mtoto au sio mtoto? Unajisikia ni mtu wa nyumbani mwa Mungu, kwa baba yako? Anguka tu miguuni kwake, kimbilia miguuni kwake, umwambie Baba, niko hapa, twende pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Musa akasema, usipokwenda na sisi hatutoki hapa. Hey, alijua kama bila wewe hatutavuka, bila wewe hatutashinda, bila baba yako huwezi ukashinda, ila pamoja na yeye wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Nisikie kigelegele, nisikie shangwe, tumshangilie Mwokozi atuteteaye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaye Baba, tunaye Baba. Sema amina, sema amina. Tunaye Baba. Natamani mtu mmoja apone. Akipona huyo, maisha yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazamo unabadilika, wala hautawaogopa tena wachawi, maana unaye Baba mwamba. Mwimbaji mmoja akasema, nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu sio tikisika, nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu sio tikisika. Jamani, hawa praise wakumbuke hizi nyimbo hawa wanaziimba, zilizokuwa zinatia watu moyo, wanaanza kujisikia wako salama. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Kwa hiyo pointi ya kwanza, wewe ni mtoto. Sema mimi ni mtoto. Mungu ni baba yangu. Mungu ni baba yangu, wala sio baba wa mwingine, ni baba yangu mimi. Sema amina, sema amina. Ni baba yako wewe. Ukitaka kuwajua watoto, mwambie huyu ni baba yangu, yule awe ni baba yake, alafu usema huyu ni, utasikia ah, huyo sio baba yako. Yaani watoto wanajua kwamba wewe sio mtoto, sio mtoto wa hiyo nyumba, wewe huyu sio baba yako. Wewe, tena mwingine akasemaje, wewe bwana mkubwa. Kajua huyu anajua, anatambua huyu ni baba yake. Akaambia bwana mkubwa, na mimi kaangalia ni hamna, mimi baba sasa wewe sio baba yako. Mpaka akaanza kulia ili yani anamjitetea kwa nani? Kwa baba yake. Akasema wewe sio baba yako. Mimi sitaki, wewe sio baba yako. Sasa nyie wa Pentekoste nyie, Mungu ni baba. Yaani mkatalie mwingine, mwambie wewe sio baba yako, wewe ni baba yako mimi. Kama mwingine hajui kama ni baba yake, wewe sema mimi ni baba yangu. Sema amina. Punga mkono namna hii. Sema amina. Sema amina. Nazungumza na mtu anapona, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Ya pili, jua wewe ni mshindi katika ulimwengu huu. Jua wewe ni mshindi.
Wewe ni mshindi. Sema amina. Tena mshindi juu ya nguvu zote, mshindi juu ya mauti, mshindi juu ya magonjwa, mshindi juu ya kila kinachotajwa. Anasema wewe ni mshindi. Sema amina. Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 38 nitasoma na wa 39, lakini mshindi iko 38. Biblia inasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo hapana, katika mambo machache, si ndio? Mbona kuna mengine tunaona kama sio haya, hatuwezi kushinda. Kwa katika mambo machache tunashinda. Basi sema kwa sauti. Katika mambo hasa unataka kujiuliza, wewe yote umeyashinda? Biblia imeweka wazi katika mambo, sema kwa sauti, mambo yote tunafanya nini? Tunashinda. Alafu na zaidi ya kushinda, sio kushinda tu, na zaidi ya kufanya nini? Kwa yeye aliyetupenda. Kwa ushindi wetu sio wa kwetu, bali tunashinda kwa sababu kuna aliyetupenda. Unashinda kwa sababu yuko anayekupenda ambaye ni Mungu. Katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Katika mambo ya kichawi mimi ninashinda na kushinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Kama waganga wakiinuka, mimi ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Wakitaka kuniroga, mimi ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Wakitaka kukutendea mabaya, wewe ni mshindi, unashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo, sema amina. Iwe ni ndoa, wewe ni mshindi na zaidi ya kufanya nini? Kwenye ushindani wa kibiashara, wewe ni na zaidi. Unatakiwa ukimbie kwenye biashara, sio ufanye nini? Sijasikia. Sio wanaohamaga kwa biashara ni wapendwa. Eti huku kwa kweli hapa kuna chuma ulete. Kwa ngoja nihame. Sasa nani amesema kuna sehemu ambapo hakuna chuma ulete? Yaani anatakiwa wale watu wakukimbie wewe. Kwa nini? Wewe ni nani? Sema sauti. Wewe ni nani? Na zaidi? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Si unaye Mungu? Wewe ni nani? Na ushindi wako ni kwa sababu yuko akupendaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya biashara, fanya biashara kama mshindi ushindaye kwa jina la Yesu, kwa sababu yuko anayekupenda. Biblia inasema, niendelee kusoma. Biblia inasema hivi, kwa maana nimekwisha kujua kati ya hakika ya kwamba wala mauti wala nini, sauti wala nini, wala uzima, mnifuatishe, wala uzima wala malaika. Kwenye kundi la malaika na shetani yumo, kwamba hata malaika aitwaye shetani, mimi ni mshindi na zaidi ya kufanya nini? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hata malaika aitwaye shetani, wewe ni nani? Na zaidi. Hey. Kama unamshinda shetani, wachawi je? Sisikii mkisema wachawi je? Sema vizuri, mimi ni mshindi na zaidi ya kufanya nini? Waganga wa kienyeji, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sio tunawashinda wengine, hawawashindi. Wewe ndio useme mimi nashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ni ya kwako wewe, sio ya wengi. Wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wala yaliyopo wala yatakayokuwapo, hata usiyoyajua yanayokuja mbele, wewe ni nani?
Kwa sababu kuna mabaya yanaweza yakaja, lakini yakija wewe ni nani? Kuna ugonjwa unaweza ukaja, ukija wewe ni nani? Na zaidi ya kufanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema wala wenye uwezo. Wenye nini?
Wenye uwezo.
Kwenye mtaa wenye uwezo ni nani? Wako wenye uwezo kwenye mitaa huko. Wanaitwa wachawi. Na wana nini? Wana uwezo. Sasa wale wenye uwezo. Kwa hao wenye uwezo wewe ni mshindi na zaidi ya kufanya nini?
Ya kushinda.
Anasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hamna chochote kitakachonitenga mimi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hakuna chochote, wala yaliyo juu wala yaliyo chini, wala wenye uwezo wala wenye mamlaka, wala malaika wala mauti wala kingine chochote hakina uwezo. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Unatakiwa ujipige kifua useme mimi ni nani? Ni mshindi. Utembee useme mimi ni nani? Ni mshindi. Umwangalie Mungu useme mimi ni nani? Ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Na nazungumza na washindi, sio wanaoshindwa. Nazungumza na nani? Kama ulikuwa unajiona ni wa kushindwa, ukitoka leo hapa ondoka kama nani? Ondoka kama nani? Halafu mshindi huwa atembee hivi. Umekutana na mshindi, yaani kashinda afu yuko hivi. Eh? Umekutana naye? Bwana Yesu apewe sifa. Au umeona wale wanapigana ngumi? Si mnaonaga kwenye TV? Akishinda anafanyaje? Anaanza kusema, kwa kweli leo nimeshinda. Hata kama alikuwa amepigwa ngumi, akipigana yule utashangaa anashangilia, anaruka, anazunguka uwanja mzima. Yaani mshindi atabakia kuwa mshindi. Anayetembea amenyongea mle ndani ni aliyefanya nini?
Aliyeshindwa.
Sasa kwa nini unatembea kama uliyeshindwa? Yaani kwenye biashara unatembea kama uliyefanya nini? Mwambie mwenzako inaingia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Hebu mwangalie mwenzako, mshindi kweli? Hebu mwangalie sura yake ya kishindi hiyo kweli. Haleluya. Si unamuona? Yaani mtu mshindi utaona hata sura yake ina nuru. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yaani mshindi sura yake inaanza kuwa na nini? Mchungaji wangu anasema hivi. Yaani hata kama una matatizo ni bora ucheke. Kwa sababu shetani hata kuogopa kwa sura yako uliyofanya nini? Uliokunja. Ila ukicheka anashangaa, mbona huyu namletea matatizo na bado anafanya nini? Sasa kuna matatizo ndio. Mpendo vipi? Wewe acha tu. Yaani haya maisha haya, wewe acha tu. Una Mungu kweli? Inawezekana Mungu wa wengine. Yaani yeye aishajitoa kwa nani? Yaani Mungu ameshakuwa wengine. Yeye hana Mungu. Mimi Mungu naona tu anapendeleaga wengine. Kwa kweli mimi. Yaani kwa kweli hata jana sikulala. Na shetani akigundua hivyo, yaani ndio anaongeza spidi ya kukukandamiza uendelee tu kulalamika. Bwana Yesu apewe sifa. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa nini? Usiogope mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hilo bonde. Anasafiri na nani? Kwenye hilo tatizo Mungu yupo. Mimi siku moja nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu tunaumwa wote. Au maombi yakoje?
Kuumwa. Kwa lazima tu utapona. Sema amin. Jamani, mbona hamnielewi? Sema amin. Sasa unalalamika Mungu, uone naumwa, kwani hajui unaumwa? Matokeo yako unaweza kulalamika, unamlalamikia Mungu. Uhitaji kumlalamikia Mungu. Unatakiwa ujue kwamba unaye Mungu katikati ya tatizo lako, na yeye na yeye. Lakini kwenye hilo tatizo wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa nitatoka hapa kama dhahabu. Si mtu akasema najua pamoja na jaribu hili nitatoka kama nini? Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anamjua Mungu wake. Mtu mwingine akasema pamoja na nyama yangu kuharibika hivi, hata hivyo nitamwona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hata hivyo nitafanya nini? Amesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu huwa anasimama kututetea, anasimama kutupigania, anasimama kutubeba. Yeye ni Mungu Bwana, anakupenda kweli kweli, hata kuacha uangamie. Jina lake ni takatifu sana. Hey, wewe ni mshindi. Mwingine akaimba, ninaye Bwana nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita, ninaye. Imba kwa sauti, ninaye Bwana nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda. Kwenye jaribu lako, kwenye shida hii ninaye. Imba, imba kuhakikisha. Haya ni maombi. Nitashinda. Imba, ninaye. Nime hapa Kilongoni, jemedari wangu nitashinda. Imba, ninaye Bwana. Nime imba kwa kulinga kidogo. Ninaye nimehakikisha, jemedari wangu nita. Uwe na uhakika ya kwamba utashinda kwa sababu unaye Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe na uhakika wa ushindi, unaye Bwana. Hakikisha unaye Mwokozi ya kushindiaye, na wewe unashinda na zaidi ya kushinda, maana anakupenda na hakuna kitakachokutoa katika upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Wewe ni mshindi wakati wote. Sema amina, sema amina. Piga kelele mshindi, piga kelele kama mshindi, piga kelele kama mshindi katika jina la Yesu Kristo. Hey! Asifiwe Yesu. Wangapi wananielewa? Wewe ni nani? Nizungumze nyingine kama pointi nyingine mbili hivi. Hey, kama hata tukiendelea kuomba, uombe kama mshindi, usiombe kama aliyeshindwa, uombe kama mshindi. Yaani muombaji mshindi, hata muombaji wake anaomba kama nani? Jina la Bwana libarikiwe. Baba, ninakujua Mungu, wewe ni mwaminifu kwangu. Ninakujua mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu. Ninakujua kwa sababu wewe ni baba yangu. Ninakujua kwa sababu wewe ni Mungu ututendeaye. Wewe ni baba mtetezi wa maisha yangu. Wewe ni Mungu usiyeniacha. Wewe ni mwaminifu usiyeshindwa. Hakuna Mungu kama wewe. Ninajua upo pamoja na mimi, na katika wewe nitashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya washindi. Maombi ya nani? Jina la Bwana libarikiwe. Badilisha mtazamo nini? Biblia inasema akugusaye wewe anagusa mboni ya nini? Kwa ukiguswa na shetani kwa jaribu lolote, ameguswa nani? Ameguswa yeye, akaguswa nini? Nani anaumia? Eh?
Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli hivyo nafikiri Mungu atakubali aendelee kuguswa nini? Wewe mwenyewe ukubali au niwajibishe kwa wewe. Utaona. Sasa unaona, yaani napeleka kidole anafanya nini? Hataki. Kama hutaki Mungu je? Asifiwe Yesu. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo ondoa hofu. Mwambie mwenzako ondoa hofu. Ondoa hofu. Maana Mungu ni baba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ondoa hofu maana Mungu ni nani? Ngoja niongeze ile andiko. Warumi 8 mstari wa 15. Warumi 8 mstari wa 15. Ondoa hofu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Hujapokea roho ya nini? Ya utumwa iletayo hofu. Umepokea roho ya kufanywa mwana. Kwa hiyo unalia Aba, yaani Baba. Mungu ni nani? Ni Baba. Mungu ni nani? Sijasikia. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hasa kataa roho ya hofu. Kataa roho ya nini? Ikatae kwa jina la Yesu. Roho ya nini? Ikatae. Sema na ikataa. Roho ya hofu iliyoniharibia uhusiano wangu na baba yangu, na baba yangu. Naishi kwa kujificha. Naishi kwa kujificha. Naishi kama mtumwa. Kumbe mimi ni mwana. Kumbe mimi ni mwana. Ewe roho ya hofu ndani yangu, toweka kwa jina la Yesu. Napokea roho ya kufanywa mwana. Hiyo nitaita Baba, Baba, nitalia, nitaomba, nitasema Baba, naye ataniitikia katika jina la Yesu. Ondoa hofu. Wangapi wananielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Ya tatu, hili zingine ngoja niangalie muda. Ya tatu, wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. Ndio mimi labda mimi nina matatizo sijajua. Ili andiko nilisome alafu tukubaliane leo wote. Mkinikataa nitabakia peke yangu, wala sina shida. Biblia inasema hivi. Nimesema kitabu gani? Sijakitaja. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tuseme wote. Hata imekuwa mimi nikiwa ndani ya Kristo nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Laana zimepita, tazama nina baraka. Kushindwa kumepita, tazama mimi ni. Jina la Bwana libarikiwe. Kuonewa kumepita, tazama mimi ni shujaa. Ya kale yamepita. Hasa wanajiuliza na sasa leo tukubaliane. Yako mafundisho yanayoendelea yaliyoshamiri yanayosema Wewe bado unasafiri na laana za ukoo. Huwa mnayasikiaga? Lakini Biblia inasemaje? Eh? Tuanzie hata imekuwa mtu akiwa yuko ndani ya Kristo. Jana tulizungumza kwamba tumehamishiwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko je, laana zinavuka? Sasa hapa anasema mmekuwa ndani ya nani? Yaani kama uko ndani, kwa mfano mimi nikiingia ndani ya huyu mtu, nimeingia ndani yake, manake mimi na yeye ni kitu hiki, si ndio manake? Si ndio manake? Yaani nikiingia ndani yake, manake mimi na yeye ni kitu nini? Kimoja. Yaani mtu akija hata niona mimi, atamuona huyu ambaye amenibeba, maana niko ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa kama niko ndani ya Kristo, alafu nimeingia na laana za ukoo ndani ya nani? Sasa mnisaidie nyinyi. Yaani uko ndani ya Kristo na laana za nini? Mbona hamtaki kunijibu? Na ulirogwa na bibi zamani. Ni kwa sababu bibi yako alichukua kitovu zamani akakitupa, kwa hiyo ndio maana matatizo yanakupata. Uko ndani ya nani? Yaani umeingia na matatizo yako ndani ya nani? Hivi hamuoni kwamba tunatapeliwa? Tunafundishwa imani isiyo sahihi. Niko ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Uko ndani ya nani? Hivi laana za bibi, laana za ukoo, wewe laana za ukoo unaenda nazo wapi wakati umeokoka? Uko ndani ya nani? Ya Kristo. Umekuwa kiumbe kipya. Maana yake wewe ni mpya ndani ya nani? Ya Kristo. Umeachana na yote ya kale yamepita. Ina maana laana za bibi ni mpya, ni za kale? Za ukoo ni mpya, ni za kale? Mwangalie mwenzako vizuri. Mwambie wewe uliishi. Unashangaa tu nakemea laana za ukoo, nakemea laana za ukoo. Unazikemea halafu ulihama nazo. Yaani umekuja nazo kwa Kristo huko. Yaani Kristo alikuokoa pamoja na laana akaja nazo ili uanze kuzikemea uziondoe. Unaziweza? Halo? Si tujiulize swali, unaziweza? Tumeingiziwa roho ya nini? Ya hofu. Anasema sisi hatuna roho ya nini? Ya hofu. Ukishaambiwa na laana za ukoo alikuroga bibi, kinachofuata ni nini? Si hofu. Alafu ukimwona bibi unampenda utamchukia. Alafu wanaochukia ndugu zao sehemu yao ni wapi? Si unaona shetani anakotaka kutupeleka? Anatuingizia mafundisho yasiyo sahihi ili tukosane na Mungu wetu, tusiwe salama mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Wakati sisi tuko salama mikononi mwa Mungu, anasema tazama, yote ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, niko ndani ya Kristo, natembea ndani ya Kristo, ninaishi ndani ya Kristo, ninaomba nikiwa ndani ya Kristo, ninaabudu nikiwa ndani ya Kristo. Ya kale yamepita. Mimi nasema sikuhama na laana za ukoo wetu. Ukoo ziliishia huko huko, Yesu alizimaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Alilaaniwa kwa ajili yangu pale msalabani, alibeba dhambi zangu zote. Alibeba, kama alibeba dhambi zangu zote, alisahauje laana? Hivi Yesu alibeba laana, amenisamehe dhambi zangu zote, akasahau laana, akasahau matatizo ya ukoo, ili mimi nianze kuomba haya. Mimi nishakataa. Kama aliniacha nikahama nayo, atapambana nayo yeye. Mimi hainihusu, si ameniokoa mwenyewe kwa kupenda kwake. Kwa amalize yote. Laana za ukoo maliza mwenyewe. Sijui za nini maliza mwenyewe. Sijui una mikosi. Wewe una mikosi ndani ya Yesu, una mikosi.
Alinitoa katika ulimwengu wa giza, maana laana za ukoo ni ulimwengu wa nini? Wa giza. Akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Niko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme wa nuru haukai na giza. Jina la Bwana libarikiwe. Ufalme wa nuru haukai na giza. Mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai, nimebadilishwa. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Nimebadilishwa. Tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Rimosekitaremosata. Katika jina la Yesu Kristo, hebu jihisi kwamba wewe ni kiumbe kipya. Jioni ya leo wewe ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya. Kataa uongo wa shetani, kataa uongo wa shetani, kataa uongo wa shetani, kataa uongo wa shetani na mafundisho mafu kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe akili yako ili upate kuelewa na maandiko yanavyosema kwa ajili yako. Yesu akasema akawafungua akili zao wayaelewe maandiko. Na mimi leo nasema ufunguliwe uelewe jinsi ulivyo wa thamani mikononi mwa Mungu, jinsi ulivyo wa thamani mikononi mwa Mungu. Wewe ni wa thamani, umepakwa mafuta na aliye juu, umenunuliwa kwa thamani mno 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 mno, kwa thamani mno. Wanajiuliza kama Yesu aliacha laana. Ninakataa kwa nakataa. Nitabaki peke yangu kwamba hakuna laana inayohama na mtu kutoka kwenye ulimwengu wa giza kuja kwenye ulimwengu wa nuru. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kutangaza ya kwamba yeye alitununua kwa thamani, alituokoa, alituokoa, alituhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Huko tunatembea tukiwa huru, tuko ndani ya Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, niko ndani ya Yesu ninaburudika, jemedari wangu nitashinda vita, niko ndani ya Yesu. Simama. Ninaye Yesu nime sikalamalekeseke makakatetesekitira baba. Ninaye. Tembea kuja mbele. Yale ambayo hayastahili uyakatae. Njoo haraka mbele. Ninaye. Ninaye. Haleluya. Sogea tu madhabahuni. Ninaye. Rameketeseka pare na kodika la mandeko seke kekeseka. Imani naye Yesu. Hakikisha kwamba ni mshindi. Hebu tafakari mwenyewe. Inamisha kichwa chako chini utafakari. Ujiulize maswali magumu. Roho Mtakatifu yuko hapa kukutengeneza tena. Yuko hapa kukujaza tena ujasiri wa kuendelea mbele. Anasema kwa Roho wake tunalia Aba, yaani Baba. Tafakari. Je, umeishi maisha ya ushindi wewe?
Mshindi wewe, hebu tafakari, jiulize maswali. Mbona kama unaishi maisha ya kuonewa? Bartimayo alipoyajua yale maisha ya stahili, alipiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hata alipozuiwa, lakini yeye aliendelea kupiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Uko mbele za Bwana aliye hai. Hey, nikera bori na basera bakerika. Sitareme sitikare mositeribika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nazungumza na mshindi aliyeko hapa, nazungumza na mwana aliyeko hapa, nazungumza na mtu aliye ndani ya Yesu. Yeye ni kiumbe kipya, ndiye ninayezungumza hapa katika jina la Yesu Kristo. Hey! Ningelikuwa ni mimi ningelifungua kinywa nikapiga kelele mbele za Mungu aliye hai, asiwepo kunizuia. Ningelimuita Mwokozi, ningesema nipo hapa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana uko pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, uwe fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako sasa. Wewe ni mshindi, riposeta, jiachie mbele za Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, unijaze tena, unijaze tena, unijaze tena, unifunike tena, unifunike tena. Rite poseta, rite tetete, rikorikata, rakerimase, rikekekeke, riposetete. Omba, omba, omba sasa katika jina la Yesu Kristo. Omba maombi ya washindi, omba maombi ya washindi. Wewe ni mshindi, acha kuishi maisha ya unyonge katika jina la Yesu Kristo. Jana ulijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu tena tena na leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, kanisa omba, tafute Roho sasa, ujaze mafuta, ujaze mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hata kama machozi yalikauka, bubujiko limekauka, Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kikombe chako leo kifurike, kikombe chako leo kifurike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kikombe kifurike, kikombe kifurike, ili usizuiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kikombe kifurike, kikombe kifurike, kikombe kifurike, kikombe kifurike. Jiachie mbele ya Bwana katika jina la Yesu. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu. Umba, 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 umba. Ritari pose harikarabasa politaraba. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ulikuwa unaomba, leo huombi kama zamani, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Ukijiachia, nguvu inatembea juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, Bwana akurejeshee na machozi yaliyokauka kwa sababu ya ukame ndani yako. Rite rike ri rike ripose ritarabase rite rike ri robezirika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako wapi wanawake waliao ili Urudishiwe burudiko ndani katika jina la Yesu. Omba kwa sauti. Kwa ukiwa mbele za watoto wako unawapigia kelele mpaka wanajua baba upo, lakini mbele za Bwana unashindwa kuomba kwa sauti. Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya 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 Kristo, bubujiko la Kristo, Roho Mtakatifu, ponya kanisa hili katika jina la Yesu. Ninauliza nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Mlio mbali, sogea madhabahuni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akujaze. Hey! Dive pare karesa ritelikaretetete katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee hivi na kuzidi, Bwana akutendee hivi na kuzidi, Bwana akutendee hivi na kuzidi, arejeshe chemichemi ndani yako katika jina la Yesu. Akurejeshe chemichemi, akurejeshe chemichemi, yale maji ya uzima riterikeri katika jina la Yesu. Nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea. Umbika kwa jina la Yesu, umbika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hutoi sauti wewe, toa sauti kwa jina la Yesu. Ungelikuwa umetoa sauti sahihi, ungekuwa unanena kwa lugha wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani huna nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Furika kwa jina la Yesu, furika kwa jina la Yesu, furika, ponya. Bwana tenda kwa ajili yao katika jina la Yesu. Toa sauti yako, toa sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi za shetani, ninaharibu mipango ya shetani, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ah, Bwana tembea, Bwana tembea. Omba kama shujaa katika roho, omba kama shujaa, omba ridezeriko riteteririki roboterimata rikekekekese ritorikikiki ritarabakori katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kataa unyonge, kataa kuonewa. Wewe ni mtoto wa Baba, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Kataa unyonge, kataa kuonewa katika jina la Yesu. Kataa kuonewa na nguvu za wachawi, kataa kuonewa na nguvu za giza, kataa kuonewa Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, ni mtoto wa Baba yetu, ni mtoto wa Mwokozi Mungu. Rebo sebate indebo setama ekarebo si itiboria deka e ikabote bilipo seyaba re. Yasikie maombi haya Yesu, yasikie maombi haya Mtakatifu, yasikie maombi haya Mungu mkuu, yasikie maombi haya Mungu mkuu. Wengine wamekaukiwa, wewe kiroho chao kimekaukiwa, kimenyonga kwa kiwango cha kutisha. Katika jina la Yesu Kristo ninatibua chemichemi ndani yao, ninatibua chemichemi katika jina la Yesu Kristo. Itibuke chemichemi irikarebo seke rikarame seke, zipate kuna nyakati za kuburudishwa ziliposerapataka. Chemichemi itibuke, chemichemi itibuke, chemichemi itibuke, chemichemi itibuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unashuka ndani yako, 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 unashuka moto wa Roho Mtakatifu, unashuka moto wa Roho Mtakatifu, unawaka, mvua inanyesha ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. Huyo anashuka ndani yako, anashuka ndani yako, anashuka ndani yako, anatengeneza, anatengeneza, anaumba upya, anaumba upya, anaumba upya, anaruhusu machozi yanatiririka kwenye macho yako. Rai ulongoni inaponywa, ulongoni inaponywa, ulongoni inaponywa, ulongoni inaponywa. Hakuna nguvu itakayosimama ulongoni. Nguvu za giza za ulongoni inaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa kuwa giza ulongoni katika jina la Yesu. Ninapiga hizo roho, ninapiga hizo roho katika jina la Yesu, zinazofanya kazi juu ya ulongoni, zinazokataa watu wasiokoke, ninazivunja vunja katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu hii, kwenye ibada hii, katika jina la Yesu, ninateka mateka, ninateka mateka, ninateka mateka, ninateka mabinti waje, mavijana wa kiume, akina mama, katika jina la Yesu Kristo. Rikarababa, walete kutoka mashariki, walete kutoka magharibi, walete kutoka kaskazini na kusini, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ziwaachie, nguvu za pepo ziwaachie, nguvu za dhambi ziwaachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba, maombi haya yanakwenda, yanamleta mtu toka mbali, yanamleta mtu toka mbali, yanamleta mtu toka mbali. Inawezekana ni mumeo, rike rika rela la rita ta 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 ta. Mwambie Baba, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mwanao. Rio rikarela rabetetetesi.
Wewe ni Baba, wewe ni msaada wangu, wewe ndiye msingi wangu, wewe ni jabali langu, wewe ni nguvu yangu, wewe ndiye msingi wangu, wewe ni Baba, Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Yesu ni Baba.
Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mtakatifu kwa bubujiko hili, ninakushukuru kwa ibada hii. Umetuhudumia mwenyewe. Huyu anaondoka ameponywa roho, anaondoka ameponywa nafsi, anaondoka ameponywa mwili, anaondoka akiwa mzima kuanzia roho, mwili na nafsi, katika jina la Yesu. Anaondoka akiwa jasiri, hey! Akiwa jasiri, amezungukwa na jeshi la malaika, amezungukwa na jeshi la malaika, hataguswa. Asante kwa neema yako Bwana. Hata wale ambao hawapo wa kanisa hili, Mungu ninawakumbuka, ni watoto wako wamekamatwa tu. Yale yanayowakamata ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayaharibu kwa jina la Yesu, ninayaharibu kwa jina la Yesu.
Ninamnyanyua, ninamchukua kwa jina la Yesu Kristo, ninamrejesha Bwana, ambatane na wewe, akumbuke ibada, umba moyo wa ibada ndani ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, awe mbali na aliye karibu. Maombi haya yamfikie kule aliko. Uponye kwa jina la Yesu. Uponye, funguliwa, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa usiwe kwa kukutesa tena, na jaribu lako Yesu ameliondoa kwa jina la Yesu, ameling'oa. Lione alipo uko ndani yako, uko salama.